Waraka wa Yakobo mlango huo wa pili, tutaanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Na tuombe. Baba Mungu wetu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa wema na rehema zako na upendo wako mkuu ulipendezwa kumtuma mwanao Yesu Kristo akaja katika ulimwengu huu wa dhambi, na ili kwamba aweze kuwaokoa wale wako uliowachagua hata kabla ya mbingu na ulimwengu kuumbwa, na hata kuwaahidia kupata baraka hiyo kupitia kwa Abrahamu. Tunaomba asubuhi hii ya leo tunapoenda kulisoma hili neno lako kwamba utaweza kutusaidia jinsi ambavyo tumejifunza asubuhi kwa Roho wako mwenyewe kuweza kuyaelewa maneno haya, kwa sababu kwa hekima zetu, kwa akili zetu, kwa roho wa ulimwengu huu hatuwezi kuyaelewa maneno haya, lakini kwa Roho wako tu, Roho wa Mungu ndiye ambaye anaweza kutueleza na kutuonyesha kwa ukamilifu haya yote. Hivyo basi uweze kutusaidia tuweze kuelewa maneno haya na hata tuwe na mioyo iliyo tayari hata kutenda yale ambayo neno lako linatueleza siku hii ya leo. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yakobo 2 kuanzia mstari huo wa 8 mpaka mstari wa 13. Kama kweli mnaitimiza ile sheria ya kifalme inayopatikana katika maandiko isemayo, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, mnafanya vyema. Lakini kama mnakuwa na upendeleo kwa watu, mnatenda dhambi na sheria inawahukumu kuwa ninyi ni wakosaji. Kwa maana mtu yoyote anayeishika sheria yote lakini akajikwaa katika kipengele kimoja tu, ana hatia ya kuivunja sheria yote. Kwa sababu yeye aliyesema usizini, alisema pia usiue. Basi kama huzini lakini unaua, umekuwa mvunjaji wa sheria yote. Hivyo semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ile iletayo uhuru. Kwa kuwa hukumu itakuwa haina huruma kwa mtu yeyote asiyekuwa na huruma. Huruma huishinda hukumu. Jumapili iliyopita tuliweza kutazama dhambi hiyo ya upendeleo kwa kina, na tukaona kwamba dhambi hii ya upendeleo si jambo la nje tu kwamba tunaona mtu huyu anakaa hivi na hivi basi tunampendelea, bali upendeleo unatokana na mawazo maovu yaliyo ndani ya mioyo yetu yenyewe. Na hivyo tukaona kwamba jinsi ambavyo Mungu mwenyewe hakuonyesha upendeleo hata katika kazi yake ya wokovu, nasi pia tumeitwa kuishi maisha ambayo hayana upendeleo. Na leo ningependa tuweze kutazama Mungu huyu ambaye ametuita kuishi maisha ambayo si ya upendeleo. Mungu huyu ambaye amepeana sheria hii au amri hii yake. Mungu huyu ni mtu wa aina gani, na ni kwa nini Mungu huyu alipeana sheria hii, na nini ambacho kinafanyikia wale ambao wanavunja sheria hii? Na tutaweza kutazama mambo hayo kwa masomo kadha wa kadha siku hii ya leo. Na ninapoanza kueleza, wacha nipeane mfano huu. Sote tunakumbuka wakati ambapo ugonjwa wa korona ulikuja. Na ugonjwa huo wa korona ulipokuja, ilikuwa kwamba kuna mambo tuliyoelezwa kufanya ili kwamba tuepukane na ugonjwa huo. Ilikuwa kwamba hata kuja katika mkusanyiko kama huu haupo unakubalika, au kwamba kama tungekuja ingekuwa kwamba tunakaa mita 1 au mita 2. Kulikuwa na kile kipimo ambacho walikuwa wameweka, na walikuwa wamesema pia kwamba unapokuwa kule nje utembee na nini? Mask. Na wakasema pia ya kwamba uweze kuosha mikono yako kwa sabuni na maji. Na tukitafakari hayo ambayo yaliweza kupeanwa wakati huo ambapo ugonjwa huu ulikuwa, hebu tujiulize, Ikiwa kwamba mimi ningesema sitaenda kukutana na watu kanisani, lakini nikitembea kule nje sitavaa mask, je, ningepata ugonjwa huu au hapana? Ungepata, si ndio? Na ikiwa kwamba ningesema nitakuja kanisani na kuvaa maski yangu, lakini sitaosha mikono yangu kwa sabuni na maji, baadaye ningepata ugonjwa huu au hapana? Bado ungepata, si ndio? Napeana mfano huu ili kueleza ya kwamba sheria hizi zote ambazo ziliwekwa wakati huo zilikuwa zote kwa ujumla ili kutukinga kutokana na ugonjwa huo. Na ikiwa kwamba tungezingatia sheria moja na kuacha hizi zingine, bado tungepata nini? Ugonjwa huu. Na hayo ndiyo ambayo ningependa tuweze kutazama haswa kuhusu huyu Mungu ambaye alipeana sheria kwetu, na nini ambacho kinatokea tunapovunja sheria moja ya zile ambazo Mungu amepeana. Na jambo la kwanza ambalo ningependa tuweze kutazama ni hili, kwamba huyu Mungu ambaye alipeana sheria ni Mungu mtakatifu, na anataka au anahitaji utiifu mkamilifu kwa sheria hizi zake ambazo alipeana. Nirudie tena, huyu Mungu ambaye alipeana sheria ni Mungu mtakatifu na anahitaji au anataka utiifu mkamilifu kwa sheria hizi zake zote ambazo alipeana. Na hiki kifungu ambacho tumesoma, tutatazama tu baadhi ya sheria hizo ambazo Yakobo ameweza kueleza na jinsi ambavyo zilihusiana na huyu Mungu. Lakini ningependa turudi nyuma kidogo pale ambapo Mungu alipeana hizi sheria au hizi amri 10. Mungu alipeana hizi amri 10 kwa wana wa Israeli alipowatoa kutoka katika nchi ya Misri. Na ilikuwa kwamba baada ya kuondoa kule katika nchi ya Misri, Mungu akakuja kufanya maagano nao. Na walipokuwa pale chini ya mlima Sinai, kuna mambo ambayo Mungu alimweleza Musa hawa watu waweze kufanya, ndiposa Mungu aje kuwapa zile amri na kufanya lile agano pamoja na hawa wana wa Israeli. Na tunapotazama matukio yaliyokuwa wakati huo ambao Mungu alikuwa anapeana sheria hii, ni matukio ya kuogofya. Ni matukio ambayo yalionyesha ukuu wa Mungu, matukio ambayo yalionyesha utakatifu wa huyu Mungu, ili kwamba hawa ambao watapewa sheria hizi, hawa ambao watapewa amri hizi, watajua kwamba huyu ambaye amepeana amri hizi kwa kweli ni mkuu, ni mtakatifu, na tusipoenenda katika amri hizi basi tutapata nini? Ghadhabu yake. Tukitazama katika kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 19, Exodus 19, kwanza tu jinsi ambavyo hao wana wa Israeli walihitajika kujipanga au kujiandaa kabla ya kukutana na Mungu wakati huo, yalizungumzia mengi sana kuhusu huyu Mungu ambaye walikuwa wanaenda kupatana naye. Katika kitabu hicho cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 10, Exodus 19 na mstari huo wa 10 mpaka 13, haya ndiyo mambo ambayo Mungu alimwambia Musa. Bwana akamwambia Mose, nitakujia katika wingu zito ili watu wanisikie nikinena nawe, na kila mara waweke tumaini lao kwako. Kisha Mose akamwambia Bwana yale ambayo watu walikuwa wamesema. 10. Naye Bwana akamwambia Mose, nenda kwa watu ukawaweke wakfu leo na kesho, waambie wafue nguo zao na wawe tayari katika siku ya tatu, kwa sababu siku hiyo Bwana atashuka juu ya mlima Sinai machoni pa watu wote. Na 12, weka mipaka kuzunguka mlima kwa ajili ya watu, uwaambie muwe waangalifu, msije mkapanda mlimani au kuugusa. Yeyote atakayegusa mlima hakika atauawa. Hakika atapigwa mawe au kupigwa mishale. Mkono wa mtu hautamgusa. Akiwa mwanadamu au mnyama hataruhusiwa kuishi.
Ila tu wakati baragumu itakapopigwa kwa mfululizo ndipo watu wote watakapopanda mlimani. Tunatazama hapa jinsi ambavyo hawa wana wa Israeli walihitajika kujiandaa kabla ya kupatana na huyu Mungu, na jinsi ambavyo Mungu aliwaambia hawa wana wa Israeli kujiandaa ilikuwa kwamba waweze kuwa wasafi, wajitakase mili yao, na hata watakapokuja kwake Mungu hata hawawezi mkaribia, kwamba hata ule mlima ambao Mungu angeshuka juu yake ulipaswa kuweka vizuizi kando yake ili kwamba yoyote asije akakaribia mahali pale. Na ilikuwa jambo ambalo lilikuwa la kutilia maanani sana, kwa sababu tukitazama hata wale makuhani ambao wangeukaribia ule mlima, katika mstari wa 20 bado mlango wa 19 mstari wa 20, Bwana akashuka juu ya mlima Sinai. Sasa hii ni baada ya hiyo siku ya tatu hawakujiandaa na kukuja pale karibu na mlima ule Sinai. Bwana akashuka juu ya mlima Sinai na akamuita Mose apande juu mlimani. Kwa hiyo Mose akapanda juu, na Bwana akamwambia, shuka ukawaonye watu ili wasijipenyeze kutafuta kumuona Bwana, na wengi wao wakafa. Hata makuhani watakaomkaribia Bwana ni lazima wajiweke wakfu, la si hivyo Bwana atawaadhibu. Huyu ndiye Mungu ambaye alipeana amri hizi 10. Huyu ndiye Mungu ambaye alipeana sheria hizi kwa wana wa Israeli. Mungu aliye mkuu, kwa sababu jinsi ambavyo alishuka juu ya mlima huu Sinai, ukitazama jinsi ambavyo inaelezwa kwamba alishuka kama moto, na mlima huu ulitoa moshi kama tanuri la moto, fiery furnace, kwamba ilikuwa mahali hapo palikuwa hata pakutisha, pakuogofya, kwa sababu ya ukuu wa huyu Mungu. Na zaidi ya ukuu wake, huyu Mungu aliyepeana sheria hii alikuwa Mungu mtakatifu. Ndiposa yeyote yule ambaye angemkaribia huyu angehitajika kujitakasa kwanza, kuwa msafi kwanza. Hata hawa makuhani walihitajika kwanza kuwa wasafi, kujitakasa. Na hivyo basi tunapotazama jambo hili ambalo lilifanyika Mungu alipopeana sheria hii, tunatazama na kuona kwamba huyu Mungu ambaye alipeana sheria hii alikuwa Mungu mtakatifu na alikuwa Mungu mkuu. Na ni kwa nini Mungu alikuja kwa njia kama hii? Ni kwa nini Mungu alishuka kwa ukuu huu na utakatifu kama huu? Tukitazama baada ya Mungu kupeana hizo sheria 10 katika mlango wa 20 sasa, kutoka mlango wa 20, baada ya kupeana hizo amri 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Sasa mstari wa 18, maneno haya yanasemwa: watu walipoona ngurumo na radi na kusikia mlio wa tarumbeta na kuuona mlima katika moshi, walitetemeka kwa uoga, wakasimama mbali na wakamwambia Mose, sema nasi wewe mwenyewe, nasi tutakusikiliza, lakini usimuache Mungu aseme nasi, la sivyo tutakufa. 20. Mose akawaambia watu, msiogope, Mungu amekuja kuwajaribu ili kwamba hofu ya Mungu iwakalie, msitende dhambi. Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo Mungu alijitokeza kwa namna hii kwa wana wa Israeli, ili kwamba waone ukuu wake, utakatifu wake, jinsi ambavyo huyu Mungu ni hata mahali ambapo anakuja ni pakuogofya, ili kwamba wasitende dhambi. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilifanya Mungu kujitokeza kwa wana wa Israeli kwa namna kama hii, kwamba unapojua ukuu na utakatifu wa huyu Mungu na kujua kwamba kuvunja sheria au kumkosea huyu Mungu ni kumkosea yule aliye mkuu na mtakatifu, basi inakuwa kwamba hata lile ambalo linakuwa ndani yako ni kama hali ya kuogofya. Inakuwa kama unapofikiria na kutazama huu utakatifu na ukuu wa Mungu, hata wewe mwenyewe hofu yake Mungu inaingia ndani yako. Na si hofu ya kufanya mtu kuogopa kumkaribia Mungu, sivyo. Ni hofu ya kutambua kwamba wewe mwenyewe ni mtenda dhambi Na huyu Mungu mwenyewe ni mtakatifu na mkamilifu na mkuu, aliye na nguvu na uwezo wa kuokoa au hata kuangamiza. Hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kutafakari kuhusu huyu Mungu ambaye alipeana sheria hizi 10, kwamba alikuwa Mungu aliyekuwa mtakatifu na Mungu ambaye alikuwa mkuu. Na ilikuwa kwamba alikuja kwa namna hii ili kwamba hofu yake iwe kwa hawa wana wa Israeli na ili wasitende dhambi kwake Mungu. Na ukisonga mbele katika kitabu kinachofuata, kitabu hiki cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Leviticus. Hapo sasa Mungu alipokuwa sasa anaonyesha sheria hizi zote ambazo wana wa Israeli walipaswa kufuata. Na katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi mlango wa 19, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili, inatuonyesha huyu Mungu alikuwa nani na alitaka nini kutoka kwa hawa watu wake ambao aliwapatia sheria hii. Haya, kitabu hicho cha Mambo ya Walawi, Leviticus 19 na mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Mose, sema na kusanyiko lote la Waisraeli na uwaambie, iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu, Bwana wenu niliye mtakatifu. Kwamba Mungu alitaka kwamba alipopeana sheria hizi, kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu, sababu kuu ya kupeana sheria hizi kwa wana wa Israeli ni ili kwamba wao pia wawe watakatifu jinsi ambavyo yeye alivyo mtakatifu. Na ukitazama ukiteremka chini kidogo, baada ya Mungu kuonyesha kwamba yeye ni mtakatifu na alitaka wana wa Israeli wawe watakatifu jinsi alivyo, kuanzia mstari wa 15 anagusia mambo ambayo tumekuwa tukiyatazama huku katika kitabu cha Yakobo. Mambo ya Walawi 19 kuanzia mstari wa 15. Usipotoshe haki, usionyeshe kumpendelea maskini wala upendeleo kwa mwenye cheo, bali muamulie jirani yako kwa haki. Kama tunakumbuka yale ambayo tulisoma Jumapili iliyopita, haya ndiyo mambo ambayo pia Yakobo alikuwa anaonya kuhusu. 16, usiende huko na huko ukieneza uchochezi miongoni mwa watu wako. Usifanye kitu chochote kile kitakachohatarisha maisha ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. 17, usimchukie ndugu yako moyoni mwako, karipia jirani yako kwa uwazi ili usishiriki hatia yake. Yale ambayo pia tulitazama Jumapili iliyopita. Na 18, usijilipizie kisasi wala kuwa na kinyongo dhidi ya mmoja wa jamaa yako, lakini mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mimi ndimi Bwana. Kwamba huyu Mungu alipeana sheria hizi ili kwamba hawa wana wa Israeli uhusiano wao na Mungu uwe uhusiano mtakatifu, na pia uhusiano wao kwa wao wenyewe uwe mtakatifu. Na tutatazama hili kwa njia hii. Yesu Kristo katika Agano Jipya aliweza kuziweka pamoja sheria hizi 10 kwa mambo mawili. Na ya kwanza ilikuwa kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho wako wote, kwa nguvu zako zote na kila kitu chako. Na ya pili ikawa kwamba umpende jirani yako jinsi ambavyo unajipenda. Na hivyo basi hiyo ilikuwa pale ambapo alikujiwa na mmojawapo wa wale walimu wa sheria, na walimuuliza kwamba sheria kuu ni gani au ni amri gani iliyo kuu. Kitabu cha Marko, Injili ya Marko 12 kuanzia mstari wa 28. Marko 12 kuanzia mstari wa 28. Hapa ambapo huyu mwalimu mmoja wa sheria anamjia Yesu na aliposikia kile ambacho Yesu Kristo alikuwa amejibu wale wengine, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo kuu? Na Yesu Kristo akamjibu, amri iliyo kuu ndiyo hii: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ya pili ndiyo hii, Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa jumlisho ya amri hizi 10 ambazo Mungu alikuwa amepeana. Unapotazama amri hizo, utatazama na kuona kwamba amri ya kwanza mpaka ile ya 4 zinaongelea uhusiano wa watu na Mungu. Na kuanzia ile amri ya 5 mpaka ya mwisho inaonyesha sasa uhusiano wa watu kwa watu wengine. Na Yakobo alikuwa akisisitiza kule nyuma na kuonya kuhusu dhambi hii ya upendeleo. Na dhambi hii ya upendeleo, jinsi ambavyo tuliona, ilitokana na mawazo maovu. Dhambi hii ya upendeleo ilitokana na haya mawazo maovu yaliyotoka ndani ya moyo wa mtu. Na hivyo basi, kwa kuonyesha upendeleo huu, basi mtu alikuwa anavunja ile amri, zile amri za sehemu ya pili, ambapo Mungu alitaka kwamba umpende jirani yako jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajipenda, au jinsi ambavyo unaipenda nafsi yako. Na katika sehemu hiyo pia unapotazama hapo ambapo tumekuwa tukisoma Yakobo 2 na huo mstari wa 11, kwa sababu yeye aliyesema usizini alisema pia usiue. Basi kama huzini lakini unaua, umekuwa mvunjaji wa sheria yote. Kwamba huyu Mungu aliyepeana sheria hizi 10, yeyote anayevunja mojawapo ya sheria hii anavunja zote, kwa sababu zilitoka kwa Mungu mmoja, na Mungu alipeana sheria hizi kwa sababu moja, ili kwamba wanadamu wasitende dhambi. Jinsi ambavyo nilieleza pale mwanzo kwamba amri hizi au sheria hizi zilizopeanwa wakati huo wa korona, ingekuwa kwamba umevunja mojawapo ungepata ugonjwa huu na ungehesabika kama yule ambaye amevunja zote. Na hivyo basi huyu Mungu aliyepeana sheria hizi ndiye yule Mungu ambaye pia atahukumu watu wote, kwa sababu sheria hizi zilitoka kwake. Yakobo anasema hilo katika mlango wa 4 sasa wa kitabu hicho cha Yakobo. Yakobo 4 na mstari wa 11 mpaka 12. Anasema hivi: ndugu, msineneane mabaya ninyi kwa ninyi. Mtu yeyote anayesema mabaya dhidi ya ndugu yake au kumhukumu, anasema dhidi ya sheria na kuihukumu. Unapoihukumu sheria, basi huishiki sheria, bali umekuwa hakimu na kuihukumu hiyo sheria. 12. Yuko mtoa sheria mmoja tu, na yeye peke yake ndiye hakimu, yeye awezaye kuokoa na kuangamiza. Lakini wewe ni nani hata umhukumu jirani yako? Hapo nilitaka tuone jinsi ambavyo sheria hizi zote au amri hizi zote zilitoka kwa Mungu aliye hakimu peke yake. Na inakuwa kwamba Mungu, kwa sababu yeye ndiye hakimu peke yake, ni yeye aliye na uwezo wa kuokoa au uwezo wa kufanya nini? Kuangamiza. Yeyote ambaye anavunja sheria hizi au yeyote ambaye hazishiki sheria hizi kwa ukamilifu, Mungu kwa haki yake ana ruhusa ya kufanya nini? Kumwangamiza. Lakini hata tukitazama huku nyuma, hawa wana wa Israeli, je, waliweza kuzishika amri hizi zote? La hasha. Hawa wana wa Israeli hawakuweza kuzishika amri hizi, hata baada ya kuona ukuu wa Mungu, hata baada ya kuona Mungu akijidhihirisha kwa utakatifu wake, hawakuweza kuzishika amri hizi. Na hilo linatupeleka katika somo la pili, na hili ni kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuzishika sheria hizi zote za Mungu kwa ukamilifu. Na ikiwa kwamba tutasema tunataka kuokolewa kwa kushika amri hizi 10 za Mungu, basi tunajidanganya. Kwa sababu kwanza tumeona huyu Mungu aliyepeana sheria hizi anahitaji utiifu mkamilifu. Na yeyote anayevunja mojawapo ya sheria hizo anahesabika kama yule ambaye amevunja zote. Na ikiwa kwamba unahesabika kama yule ambaye amevunja zote, basi kile ambacho utapata kutoka kwa Mungu ni hukumu yake. Na hukumu ya mtu yoyote ambaye amevunja sheria hizo ni kufanya nini? Kuangamia milele. Na hivyo kwa sababu mwanadamu hawezi kufanya hili, ndiposa ilimbidi Yesu Kristo kuja.
Ili kwamba aweze kuzishika sheria hizo kwa ukamilifu kwa ajili ya wanadamu na kuwafanya kukubalika machoni pa Mungu. Na hivyo basi, jinsi ambavyo tumeona kwamba Mungu huyu anataka utakatifu mkamilifu au utiifu mkamilifu kwa sheria hizi, na yoyote yule anayekosea kwa mmoja yake tu anahesabiwa kama yule ambaye amekosea kwa zote. Na hata Yohana katika barua hiyo yake ya kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 8 anasema kwamba ikiwa kwamba tutasema hatuna dhambi, tunafanya nini? Tunajidanganya na kweli haimo ndani yetu. Kwamba sisi kama wanadamu ni vigumu sana kwetu kama wanadamu kuweza kuzishika amri hizi zote au kuwa watiifu kwa ukamilifu kwake Mungu. Na sababu kuu ya sisi kama wanadamu kutoweza kufanya hivi ni hivi kwamba tuna asili ya dhambi. Kwanza, yule ambaye hajaokolewa bado anaishi katika ile asili yake ya dhambi. Na hii asili yake ya dhambi inamvuta tu kutenda kinyume na sheria hii ya Mungu. Na hata kwa yule ambaye ameokolewa, ile dhambi ambayo inabakia katika mwili huu, ile dhambi ambayo iko katika ulimwengu huu, na hata shetani jinsi ambavyo tunaambiwa anavizia hata Wakristo, bado huyu anaweza kuanguka katika dhambi. Na hivyo basi hatuwezi kujiwekea tumaini kwetu sisi wenyewe kuweza kushika sheria hizi zote kwa ukamilifu. Hatuwezi kusema kwamba nitajaribu kwa njia yangu mimi mwenyewe kuzishika sheria hizi. Ikiwa kwamba Mungu atahesabia yeyote kati yetu hapa siku hiyo ya mwisho kwamba alizishika sheria hizi kwa ukamilifu, basi hakuna yeyote ambaye atahesabiwa hivyo. Kwa sababu sote wanadamu tuko kwa asili ya dhambi, na hata tunapookolewa tunakuwa katika mwili huu wa dhambi, ulimwengu huu wa dhambi, na muovu shetani bado yuko anafanya kazi. Na hivyo basi hatuwezi kusema kwamba tunaweza kuzishika sheria hizi kwa ukamilifu. Na hata mfano mmoja wa yule kijana ambaye aliyekuwa tajiri, tuliona jinsi ambavyo kijana huyu alipomjia Yesu Kristo na kumuuliza afanye nini ili kwamba aurithi ufalme wa Mungu. Akaambiwa, Yesu Kristo akamwambia usiue, usizini, akamwambia zile sheria au zile amri 10. Na kijana huyu akasema kwamba nimezishika zote tangia ujana wangu au utotoni mwangu. Tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alipomtazama na kuna jina ambalo Marko anatumia ya kwamba Yesu Kristo alimtazama na kumpenda, lakini anamwambia kwamba jambo moja unakosa, nenda ukauze mali yako ukawape maskini ili uje unifuate. Kijana huyu hakuweza kufanya hivyo, kuonyesha jinsi ambavyo hata kama wanadamu tukijiambia kwamba tunaweza kushika amri hizi, kwamba tunaweza kupata utakatifu kwa kushika amri hizi sisi wenyewe, basi inakuwa kwamba haiwezekani. Kwa sababu huyu kijana tajiri kwa kuenda kwa huzuni, ilionyesha kwamba kwanza hakuwa amempenda Mungu kwa moyo wake wote, hakuwa amempenda Mungu kwa roho yake yote na kila kitu chake chote alichokuwa nacho. Na pili pia ilionyesha hakuwa amempenda jirani yake jinsi ambavyo alijipenda yeye mwenyewe. Kwa sababu ingekuwa kwamba amempenda Mungu kwa moyo wake wote, angekuwa tayari kupeana kila kitu kwa ajili ya huyu Mungu. Ingekuwa kwamba anampenda jirani yake jinsi anavyojipenda nafsi yake, angeuza hivi na hata kuwasaidia hawa maskini ambao hawakuwa na chochote. Na hivyo basi, kwa sababu hatuwezi kushika sheria hizi zote kwa ukamilifu, kwa sababu hatuwezi kuwa na utiifu mkamilifu kwa sheria hizi, ndiposa Yesu Kristo aliweza kukuja. Na Yesu Kristo aliweza kukuja na kufanya mambo kadha wa kadha ambayo yanatufanya sasa tuweze kukubalika machoni pa Mungu. Kwa wingi tunajua tu kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini tunasahau kuhusu maisha ya Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Yesu Kristo aliishi hapa ulimwenguni kwa miaka ngapi? 33.
Na kwa miaka hii 33 kwa wingi tunasahau hiki ambacho alikuwa anafanya akiwa hapa kilikuwa na namna gani au maana gani kwa wokovu wa Mkristo yote. Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, tunaambiwa kwamba hakukuja ili kuondoa sheria. Hakukuja ili kwamba kuweka sheria kando na kuleta jambo lingine. Bali Yesu Kristo alikuja ili kutii hiyo sheria kwa ukamilifu. Na kwa maisha yake hapa duniani aliweza kuishi maisha ya utiifu mkamilifu kwa sheria hii. Ndiposa sasa huu utiifu ambao Yesu Kristo aliweza kuwa nao kwa sheria hii katika maisha yake hapa duniani utahesabiwa sasa kwa hawa ambao wanaokolewa na kifo na kufufuka kwake pale msalabani. Hilo ndilo ambalo Yesu Kristo alikuja na kufanya kwa niaba yetu. Na hiki ambacho Yesu Kristo alifanya kwa maisha yake ya utakatifu hapa duniani, kwa kufa kwake na kwa kufufuka kwake, hicho ndicho ambacho kinahesabiwa kwa Mkristo yoyote machoni pa Mungu. Huo utiifu mkamilifu wa Yesu Kristo, huo utakatifu mkamilifu wa Yesu Kristo, huo ndio ambao unahesabiwa kwa Mkristo yoyote, kwa yoyote yule ambaye anaweka imani yake kwa Yesu Kristo. Na ndiposa Mungu anapomtazama mtu huyu, anamtazama na kumuona kama yule ambaye ametii sheria kwa ukamilifu kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Ningependa tutazame maneno ambayo Paulo aliweza kusema kuhusu hiki kifo cha Yesu Kristo na jinsi ambavyo kilikuwa na maana kwa Mkristo yoyote au mtu yoyote ambaye amezaliwa upya. Tukitazama Warumi mlango huo wa 5 kuanzia mstari wa 12 hadi 19. Warumi 5 kuanzia mstari wa 12 hadi 19. Nitasoma tu alafu nieleze kwa ufupi. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kwa kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa maana kabla sheria haijatolewa, dhambi ilikuwapo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi wakati hakuna sheria. Hata hivyo, tangu wakati wa Adamu hadi wakati wa Mose, mauti ilitawala watu wote, hata wale ambao hawakuvunja amri, ama kama alivyofanya Adamu, ambaye alikuwa mfano wa yule atakayekuja. 15. Lakini ile karama iliyotolewa haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa watu wengi walikufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, zaidi sana neema ya Mungu na ile karama iliyokuja kwa neema ya mtu mmoja, yani Yesu Kristo, imezidi kuwa nyingi kwa ajili ya wengi. Tena ile karama ya Mungu si kama matokeo ya ile dhambi. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ya Mungu ilikuja kwa njia ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja, zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu na karama yake ya kuhesabiwa haki watatawala katika uzima kwa njia ya huyo mtu mmoja, yani Yesu Kristo. Nimalizie na 18 na 19. Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta hukumu kwa watu wote, vivyo hivyo pia kwa tendo la mtu mmoja la haki huleta kuhesabiwa haki kule kuletako uzima kwa wote. Kwa maana kama vile kwa kutokutii yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki. Nimeweza kusoma hayo yote ili tuweze kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho alikuja na jinsi ambavyo wote tulihesabiwa wakosaji na watenda dhambi kwa sababu ya kuzaliwa ndani ya huyu Adamu, ambaye hata tunaambiwa kwamba wakati huo wa Adamu hakukuwa na sheria, lakini bado alihesabiwa mtenda dhambi na mauti ilikuwapo wakati huo. Na hata wakati wa Mose sheria ilipokuja kwamba wote waliovunja sheria waliweza kufa kwa sababu walikuwa wamezaliwa kwa Adamu. Vivyo hivyo Yesu Kristo alipokuja, Huyu ambaye alikuwa mkamilifu, huyu ambaye alikuwa mtiifu, kwamba wote ambao wanamwamini nao pia wanahesabiwa nini? Wenye haki. Na hivyo ndivyo ambavyo tutaweza kukubalika tu machoni pake Mungu, ikiwa kwamba tumaini letu liko kwa huyu ambaye alikuja na kuishi maisha ya utiifu kwa niaba yetu na kufa kwa ajili ya dhambi zetu na hata kufufuka kwa ajili ya tumaini la wokovu huu wetu. Na hivyo basi tuweze kufahamu kila wakati kwamba jinsi ambavyo dhambi hiyo ya Adamu iliweza kuwafanya watu wote kuwa watenda dhambi, vivyo hivyo huo utakatifu na utiifu wa Yesu Kristo unawafanya wale wote ambao wanamuamini kuwa watakatifu na kuhesabiwa haki machoni pake Mungu. Najua kwamba jinsi ambavyo nilieleza, hata kwa Mkristo yote yule bado anapigana na dhambi, bado anaanguka dhambini, lakini Roho wake Mungu ambaye amepewa ndani yake, kila wakati hata anapoanguka dhambini anamrejeza katika ile njia iliyo sawa. Na hivyo basi hata siku ya mwisho huyu aliye ndani ya Yesu Kristo atahesabiwa mwenye haki kwa sababu ya ule utakatifu na utiifu wake Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ambalo ningependa tuweze kutazama ni hili, kwamba kile ambacho kina shinda au ni utimilifu wa amri hizo au sheria hizo zote ni upendo. Upendo ndiyo utimilifu wa sheria. Upendo ndiyo ambao tuliona katika zile amri 10 Mungu Yesu Kristo alipozijumlisha zote pamoja, alizijumlisha kwa upendo. Upendo kwake Mungu na upendo kati yetu sisi wenyewe. Na hivyo basi ni upendo tu ambao ndiyo utimilifu wa sheria. Na tunaweza kuwa na upendo huu mkamilifu ambao ni utimilifu wa sheria ikiwa kwanza tumeupata upendo wake Mungu ndani ya mioyo yetu. Na ikiwa kwamba hatuna upendo huu wa Mungu ndani ya mioyo yetu, itakuwa vigumu kwetu kuwapenda jirani zetu jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajipenda. Itakuwa vigumu kwetu hata kumpenda Mungu na kila kitu chetu jinsi ambavyo Mungu amesema katika neno lake. Na hivi tunaweza kufahamu kwamba Mungu mwenyewe ndiye ambaye alianza kutuonyesha upendo kupitia kwa kile kifo cha mwanawe Yesu Kristo. Na kwa kupitia kwa upendo huu ambao Mungu alituonyesha, ametuita nasi tuweze kupenda wengine. Mungu alionyesha upendo huu kupitia kwa huyu mwanawe Yesu Kristo. Na Yesu Kristo hata mwenyewe akasema kwamba jinsi ambavyo yeye aliweza kuweka maisha yake chini au aliweza kukufa kwa ajili yetu sisi, nasi pia tumeitwa kuweza kuweka maisha yetu chini kwa ajili ya ndugu na dada zetu. Tunaweza tu kuwa katika hali hiyo ikiwa kwamba kwanza upendo huu wake Mungu uko ndani ya mioyo yetu. Na tukitazama tena katika kitabu hicho cha Warumi mlango huo wa 13, Warumi mlango wa 13 kuanzia mstari wa 8 hadi 10. Paulo hapa akizungumzia jinsi ambavyo wanapaswa kupendana kila mmoja na mwingine. Paulo anasema hivi: msidaiwe kitu na mtu yoyote isipokuwa kupendana. Kwa maana yeye ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Kwa kuwa amri hizi zisemazo usizini, usiue, usiibe, usitamani na amri nyingine zote zinajumlishwa katika amri hii moja: mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo haumfanyii jirani jambo baya. Kwa hiyo upendo ndiyo utimilifu wa sheria. Ikiwa kwamba tutaweza kusema kwamba tumetimiza sheria hii kwa ukamilifu, basi itaonekana ndani ya mioyo yetu kupitia kwa ule upendo ambao tutaonyesha wengine, jirani zetu. Na upendo huu unaweza kutokana tu na ule upendo wa Mungu kwanza ndani ya mioyo yetu. Na hata Paulo anasema kwamba tusiwe na deni lingine na mtu yote ila tu deni la kuonyeshana upendo.
Deni ni kile kitu ambacho unaitishwa bado haujakilipa. Na hivyo kila siku tuna jukumu la kuonyesha upendo huu kwa jirani zetu, upendo huu kwa wale wote ambao tunashirikiana nao. Na jinsi ambavyo Mungu alitupenda hata kupitia kwa Yesu Kristo, nasi pia tumeitwa kupendana, kwa sababu katika upendo ndipo kuna utimilifu wa sheria hii. Na Petro pia anasema jambo hili kuhusu upendo huu unafanya nini. Katika waraka huo wa kwanza wa Petro mlango wa 4 na mstari wa 8. Petro wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 8 anasema hivi: zaidi ya hayo yote dumuni katika upendo, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwamba ni katika upendo huu tu ndipo ambapo ndiyo labda jirani yetu au yule ambaye tunashirikiana naye anaweza kuwa na upungufu fulani, lakini tunaweza kutazama juu ya hayo yote na bado kuendelea kumpenda. Upendo huu ambao Mungu alituonyesha sisi uliweza kuistiri ile dhambi yetu na hata kuiondoa ile dhambi yetu. Na upendo huu hata tukionyeshana na kudumu katika upendo huu kwa wengine, basi hatutakuwa na sababu ya kufanya jambo lolote baya kwa jirani yetu. Hatutakuwa na sababu ya kuonyesha upendeleo kwa watu wengine. Hatutakuwa na sababu ya kuishi maisha ya kubagua au kupendelea watu wengine. Na hivyo basi tuna jukumu kila mmoja wetu la kuishi maisha ya upendo kama wale ambao walionyeshwa huruma na upendo zake Mungu. Kwa sababu kwanza tulionyeshwa upendo huu na huruma hii kutoka kwa Mungu, nasi pia tumeitwa kuonyesha upendo huu na huruma hii kwa wengine. Kwamba hata Yesu Kristo katika yale mafundisho yake mlimani alisema kwamba wale wanaoonyesha huruma wataonyeshwa pia huruma. Yule ambaye anamsamea mwenzake naye pia atasamehewa. Huruma hii ambayo tutaonyesha wengine, kusamea huku ambako tutawasamea wengine, naweza kutokana tu na upendo huu ambao Mungu mwenyewe atauweka ndani yetu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Na upendo huu au upendo mkuu ambao tunaweza kuonyesha majirani zetu, marafiki zetu na mtu mwingine yoyote yule ni upendo wa kuelekeza kwake Yesu Kristo, ili kwamba waweze kupata huruma hii, huruma ambayo inaishinda hukumu. Huo ndio upendo mkuu ambao tunaweza kuonyesha jirani zetu au mtu yoyote yule ambaye Mungu anamleta kwetu. Jinsi ambavyo Yakobo anasema katika hiyo sehemu ya mwisho ambayo tumeweza kusoma, Yakobo 2 na huo mstari wa 13. Kwa kuwa hukumu itakuwa haina huruma kwa mtu yoyote asiyekuwa na huruma. Samahani, kwa kuwa hukumu itakuwa haina huruma kwa mtu yoyote asiyekuwa na huruma. Huruma huishinda hukumu. Hayo ndiyo maisha ya mtu yoyote ambaye ameokolea. Kwamba kwa kusema kwetu, kwa kutenda kwetu, tumeitwa kuishi kama wale ambao kwanza walionyeshwa upendo na walionyeshwa huruma kuu kutoka kwa Mungu aliye mkuu na Mungu aliye mtakatifu, ambaye dhambi yoyote inayofanyika kwake inastahili kuangamizwa. Lakini Mungu huyu alituonyesha upendo huu na huruma hizi na kutuita kuwa watu wake. Na hilo ndilo jukumu ambalo tunalo katika maisha yetu ya kila siku. Hatuombe. Baba Mungu wetu, kwa kweli kila wakati tunapo lisoma neno lako unatuzungumzia na kutuonyesha kila wakati upendo wako mkuu na huruma zako kuu kwetu, kwa sababu kila siku tunasahau hilo. Kuna wakati ambapo hata tunajaribu kujitwalia utakatifu huu kwa matendo yetu sisi wenyewe, na hata kwa kufanya mambo kama hayo tunakuwa labda wenye majivuno kwa kuona kwamba kwa sababu ninafanya hili na lile ambalo ni jema machoni pako, basi nimekubalika, basi mimi niko sawa machoni pako. Lakini jinsi ambavyo tumeweza kukumbushwa ni kwamba ni huruma zako tu na upendo wako tu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ndiyo ambao unatufanya sisi tuweze kukubalika machoni pako. Ni kupitia tu kwa Yesu Kristo ndiposa tunahesabiwa wenye haki kama wale ambao hawakutenda dhambi, Kama wale ambao hawakuvunja sheria, kama wale ambao walishika sheria kwa ukamilifu na kwa utimilifu. Na hivyo basi tusaidie tuweze kuzidi kumtegemea huyu Yesu Kristo, na hata wakati ambapo tunaanguka dhambini, kwamba tutamkimbilia huyu Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha na kuoshwa kutokana na udhalimu huu wote wa dhambi. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.